Ni sawa sawa, ni sawa sawa popote ulipo tayari, karibu sana ndani ya kipindi cha Ufalme wa Mungu ambacho tutakuwa tunazidi kusonga mbele hasa siku ya leo, siku ya tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka wa 2021, tukifundishana mengi kabisa kuhusiana na ufalme wa Mungu. Kwa hivyo nitamkabidhi mchungaji nafasi akaweze kutusalimu alafu tukaweze kusonga mbele. Karibu sana mchungaji.
Asante sana.
Yes.
Tuamini na tuombe. Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Tunaomba hekima na busara utuwezeshe kufahamu ufalme wa Mungu ni nini. Tufundishe ufalme wa Mungu utafanya nini. Tunaomba kujua ufalme huo utatimiza mapenzi ya Mungu duniani wakati gani. Tupe ufunuo kuhusu mwaka wa 2021. Huu mwaka ni mwaka wa kupanda na kushuka, mwaka wa milima na mabonde. Tupe nguvu, uvumilivu na moyo wa unyenyekevu. Tumeomba kupitia jina lake Yesu Kristo mkombozi wetu. Amen.
Amen.
Ya ndugu Enos, mwaka mpya, chapter mpya, tarehe mosi mwezi wa kwanza mwaka 2021.
Yes. Kabisa. Yes.
Sasa hata kama ni faili ikifunguliwa wanaandika 1/1/2021, yani tarehe 1 Januari mwaka 2021.
Ingali mpya. Yes. Kabisa.
Tangu asubuhi ndugu Enos, nasikia Happy New Year, nimevuka.
Yes.
Wengine wanasema tumevuka. Kuna wale waliovuka, kuna wale waliovukishwa. Unajua hapa kuna kuvuka na kuvukishwa.
Na kuvukishwa.
Sio wote wamevuka wenyewe, wengine wamevukishwa. Swali langu kwa msikilizaji wa kipindi cha Ufalme wa Mungu, umevuka mwaka au umevukishwa? Je, mwaka unavukishwa na Mungu au unavuka mwenyewe?
Yes.
Mfano, waliovuka mwaka wakiwa kwa baa, ndugu Enos, nani kawavukisha?
Yes. Wanasema ni Mwenyezi Mungu.
Amewavukisha wakiwa wapi?
Kwa baa.
Kwa baa. Ukisema nimefanya mtihani wangu wa KCPE, mtihani kaufanya mwalimu au kaufanya wewe?
Ni wewe.
Wewe ndio umefanya mtihani.
Yes.
Kufanya mtihani sio kupita mtihani.
Kabisa.
Wengi hufanya mtihani lakini wachache hupita ule mtihani.
Mtihani. Yes.
Ndugu Enos, mwaka jana, mwaka wa 2020, nimesikia ukieleza watu waliupatia majina mengi sana.
Yes.
Waliuita Bamba 20, nimesikia ukisema mbao mbao.
Mbao mbao. Wengine akasema 2020.
2020. Huu mwaka ndugu Enos, Mungu ni wa ajabu. Kuna mahali nilikuwa nikifundisha kuhusu mwaka wa 2020.
Yes. Yes.
Na nikawaambia wale watu kwamba mwaka 2020 si wa kushangilia. Nilikuwa na wachungaji fulani wakiusherehesha sana, wakisema ni mwaka wa baraka, mwaka wa double, watabarikiwa sana.
Yes.
Nikawaambia ukichukua 20 plus 20 unapata 40.
Yes.
Alafu ile 40 ukiangalia mvua ilinyesha wakati wa Noa, ilinyesha siku 40 usiku na mchana. Yesu alikuwa jangwani siku 40.
Yes.
Hizo zote ni shida.
Kabisa.
Moses alikuwa kule miaka 40. Kwa hivyo 20 plus 20 haukuwa mwaka wa double double. Ulikuwa ni mwaka wa shida.
Wa shida.
Wacha tuangalie mwaka wa 2021.
Yes.
Huu ni mwaka wa milima na mabonde. Mwaka wa 2021 ni mwaka wa kupanda na kushuka.
Yes.
Huu mwaka ni wa kutumia maji ya kutoka juu, maji ya mvua. Mwaka 2021 umeanza leo Ijumaa.
Yes.
Leo tarehe 1 Januari 2021. Huu mwaka ambao tumeuanza leo ni kama shamba ndugu Enos tumepatiwa.
Yes.
Ili shamba ambalo liko na title deed imeandikwa 1/1/2021. Yaani tarehe 1 Januari mwaka 2021.
Yes.
Tumepewa hili shamba kwa muda wa miezi 12. Mwenye kutupa hili shamba ametushauri kwamba shamba lenyewe liko na milima na mabonde.
Na mabonde.
Katika hili shamba lenye title deed inayosoma 1/1/2021 tumeshauriwa liko na kupanda na kushuka.
Na kushuka.
Katika hili shamba hakuna maji ya mifereji au maji ya visima. Maji yatakayotumika katika hili shamba ni maji ya kutoka juu, maji ya mvua.
Yes. Yes.
Na jana mvua ilinyesha usiku huo, watu wakaribisha mwaka, na leo pia mvua imenyesha.
Kabisa.
Kwa hivyo tunapata maji ya kutoka juu mbinguni.
Yes.
Msikilizaji wa Radio Anyole, huu mwaka wa 2021 Mwenyezi Mungu anaujali na kuuthamini sana. Macho ya Mungu yako makini na huu mwaka wa 2021.
Yes.
Huu mwaka 2021 Mwenyezi Mungu anatazama kwa makini wale wote wanaotii amri zake na kumpenda kwa kumtumikia kwa mioyo yao na roho zao.
Yes.
Mwenyezi Mungu anatazama kuanzia leo tarehe mosi Januari 2021 hadi tarehe 31 Disemba 2021. Mambo ya Walawi 11, 11, 10 hadi 13.
Imeandikwa, lakini nchi muivukiayo kuimiliki ni nchi ya vilima na mabonde, nayo hunywesha maji ya mvua ya mbinguni, nayo ni nchi itunzwayo na Bwana Mungu wako. Macho ya Bwana Mungu wako ya juu yake tangu mwanzo wa mwaka hata mwisho wa mwaka.
Wa mwaka.
Kwa hivyo mwaka huu 2021 ni mwaka ambao lazima tuangalie kwa makini.
Yes.
Tena itakuwa mtakaposikia kwa bidii maagizo yangu niwaagizayo leo, kwa kumpenda Bwana Mungu wenu na kumtumikia kwa mioyo yenu yote na roho zenu zote.
Yes.
Swali linabakia, je, umevuka mwaka ama umevukishwa? Mada ya leo, ufalme wa Mungu ni nini?
Yes.
Mada yetu leo ni ufalme wa Mungu ni nini?
Ni nini?
Biblia inatufundisha nini kuhusu ufalme wa Mungu? Ufalme wa Mungu utafanya nini? Ufalme huo utatimiza mapenzi ya Mungu duniani wakati gani? Msikilizaji wa redio ya Nyore, mamilioni ya watu ulimwenguni wanajua sala ambayo wengi huita sala ya Baba Yetu au sala ya Bwana.
Yes.
Baadhi ya wachungaji na washirika huanza nayo kabla ya kusali na wengine humaliza nayo baada ya kusali. Yesu Kristo mwenyewe alitoa hii sala kama kielelezo. Hii ni sala yenye maana sana. Hivi leo tutachunguza mambo matatu ya kwanza katika sala ya Bwana.
Yes.
Haya mambo matatu yatakusaidia kujua mambo mengi ambayo Biblia inafundisha.
Yes.
Mwanzoni mwa sala hiyo ya kielelezo, Yesu Kristo aliwafundisha wasikilizaji wa redio ya Nyore hivi: basi nyinyi msali hivi, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako na uje, mapenzi yako na yatendeke duniani kama ilivyo mbinguni.
Yes.
Haya mambo matatu yanaombwa yanamaanisha nini? Yesu alimaanisha nini alipotuambia tusali tuseme ufalme wako uje? Unapoanza mwaka 2021 lazima ufahamu ufalme wa Mungu ni nini.
Yes.
Lazima ufahamu kuja kwa ufalme wa Mungu kuna uhusianaje na kutendeka kwa mapenzi ya Mungu. Nauliza swali kama mtoto mdogo, tangu uokoke ufalme wa Mungu ni nini? Mtoto wako akikuuliza dadi au mami, ufalme wa Mungu ni nini, utamjibu vipi?
Yes.
Ufalme wa Mungu ni serikali iliyosimamishwa na Mwenyezi Mungu ikiwa na mfalme ambaye amechaguliwa na Mungu. Ufalme wa Mungu ni serikali ambayo iliyosimamishwa na Mwenyezi Mungu ikiwa na mfalme ambaye amechaguliwa na Mungu.
Na Mungu.
Swali linalofuata ni hili, mfalme wa ufalme wa Mungu ni nani? Nani huyo mfalme wa ufalme wa Mungu? Huyo ni Yesu Kristo, ndiyo mfalme wa ufalme wa Mungu.
Yes.
Yesu akiwa mfalme ni mkuu kuliko watawala wa kibinadamu na anaitwa mfalme wa wale wanaotawala wakiwa wafalme na bwana wa wale wanaotawala wakiwa mabwana.
Yes.
Timotheo wa kwanza 6:15 imeandikwa, ambako yeye kwa majira yake atakudhihirisha yeye aliyehimidiwa, mwenye uweza peke yake, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Msikilizaji wa redio ya Nyore, unapoanza mwaka mpya, mwaka 2021, tayari ushapewa title deed ambayo inakuruhusu kutumia hili shamba kwa miezi 12. Angalia vizuri hiyo title deed ambayo umeipokea siku ya leo. Imeandikwa vipi? Imeandikwa 1/1/2021, maanake tarehe 1 Januari mwaka 2021.
Yes.
Pengine msikilizaji unajiuliza, ufalme wa Mungu utatawala kutoka wapi? Kwanza jua Yesu yuko wapi. Yesu alirudi akaenda mbinguni. Kama Yesu yuko mbinguni, ufalme utatawala kuanzia mbinguni. Matendo 2:33 imeandikwa, basi yeye akisha kupandishwa hata mkono wa kiume wa Mungu na kupokea kwa Baba ile ahadi ya Roho Mtakatifu, amekimwaga kitu hiki mnachokiona sasa na kusikia. Msikilizaji, mahali Yesu yuko, huko ndiko ufalme wa Mungu uliko, yani mbinguni. Wewe msikilizaji wa redio, endelea kutafuta ufalme wa Mungu. Bwana atakuokoa hadi ufike ufalme wake wa mbinguni. Timotheo wa pili 4:18 imeandikwa, Bwana ataniokoa na kila neno baya na kunihifadhi hata nifike ufalme wake wa mbinguni. Utukufu naye yeye milele na milele. Amina. Ewe msikilizaji, sikiliza kwa makini. Ingawa ufalme wa Mungu uko mbinguni, utatawala dunia. Ufunuo 11:15 imeandikwa, malaika wa saba akapiga baragumu, pakawa na sauti kuu katika mbingu zikisema, ufalme wa dunia umekwisha kuwa ufalme wa Bwana wetu na Kristo wake, naye atamiliki hata milele na milele.
Kuna swali washirika wengi na wachungaji wengi na madhehebu mengi yanajiuliza, ni kwa nini Yesu ni mfalme wa pekee? Jibu ni rahisi. Yesu ni mfalme wa pekee kwa sababu hatakufa kamwe. Ukimlinganisha Yesu na wafalme wa kibinadamu, Biblia inamuita Yesu yeye peke yake asiyeweza kufa, anayekaa katika nuru isiyoweza kufikiwa. Timotheo wa kwanza 6:16 imeandikwa, ambaye yeye peke yake hapatikani na mauti, amekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa, wala hakuna mwanadamu aliyemuona wala awezaye kumuona. Heshima na uweza una yeye hata milele. Amina. Msikilizaji, hili linamaanisha kwamba mambo yote mazuri Yesu atafanya huu mwaka wa 2021 yatadumu. Yesu atakuwa mfalme mwadilifu na mwenye huruma atakayetawala maisha yako wewe binafsi kama msikilizaji wa Radio Anyore mwaka wa 2021. Yohana aliona katika maono, aliona mwanakondoo Yesu Kristo amesimama juu ya mlima Sayuni, na pamoja naye 144,000 wakiwa na jina lake na jina la baba yake limeandikwa juu ya mapaji ya nyuso zao. Ndugu Enos, katika paji la uso wako kumeandikwa nini?
Yes.
Ukijiangalia kwa kioo unaona maandishi gani yako pale katika paji la uso wako? Swali ni je, hao 144,000 ni akina nani?
Yes.
Yohana mwenye kuona hayo maono anatuambia hivi, hao 144,000 ndio wale wanaoendelea kumfuata mwanakondoo popote anapoenda huu mwaka wa 2021. Hao walinunuliwa kutoka kati ya wanadamu wakiwa matunda ya kwanza kwa Mungu na kwa mwanakondoo.
Yes.
Ufunuo 14:1 imeandikwa, kisha nikaona na tazama, huyo mwanakondoo amesimama juu ya mlima Sayuni na watu 144,000 pamoja naye, wenye jina lake na jina la baba yake limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao.
Yes.
Ewe msikilizaji wa Radio Anyore, je, wewe ni mfuasi mwaminifu wa Yesu Kristo? Je, umechaguliwa mwaka 2021 kutawala mbinguni pamoja na Yesu Kristo? Mwaka huu 2021, wachana na fitina, wachana na roho mbaya, wachana na wivu, wachana roho ya husda, wachana na masengenyo, wachana kushuhudia maneno ya urongo. Tafuta ufalme wa Mungu kwanza. Usisahau utahukumiwa kwa kila neno ulilotamka kwa ulimi wako. Ukiwa mchawi, ukiwa mtu wa kugonganisha watu, ukiwa mtu tajiri wa maneno ya watu, Yesu Kristo hawezi kukuchagua kutawala mbinguni pamoja naye. Wafuasi wa Yesu waaminifu ndio watakaochaguliwa kutawala pamoja naye. Baada ya kufufuliwa na kwenda mbinguni, watatawala wakiwa wafalme juu ya dunia pamoja na Yesu Kristo. Ufunuo 5:10 imeandikwa, ukawafanya kuwa ufalme wa na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Msikilizaji wa Radio Anyore, pengine wajiuliza hawa watu 144,000 Mungu alianza lini kuwachagua? Maybe jina lako liko katika watu hatujui.
Yes.
Tangu siku za mitume Mungu amekuwa akiwachagua Wakristo waaminifu ili kukamilisha idadi hiyo ya 144,000.
Yes.
Mungu alionyesha upendo kwa kufanya mpango ili Yesu Kristo na wale 144,000 wawatawale wanadamu. Kwanza Yesu amewahi kuwa mwanadamu na kuteseka. Watatawala wenzake pia wameteseka na kuvumilia wakiwa wanadamu.
Yes.
Pengine msikilizaji unajiuliza, je, ufalme wa Mungu utafanya nini? Yesu alipowaambia wanafunzi wake waombe ufalme wa Mungu uje, aliwaambia pia waombe mapenzi ya Mungu yatendeke duniani kama ilivyo mbinguni. Mungu yuko mbinguni na siku zote malaika waaminifu wamekuwa wakitenda mapenzi yake huko. Hata hivyo, malaika mwovu alipoacha kutenda mapenzi ya Mungu na kuwafanya Adamu na Hawa watende dhambi, malaika huyo mwovu anayeitwa Shetani Ibilisi na malaika walioamua kumfuata wanaoitwa roho waovu waliruhusiwa kuishi mbinguni kwa muda. Msikilizaji, pashike hapa vizuri na uelewe na kufahamu maandiko kwa undani. Sio wote waliokuwa mbinguni walikuwa wakitenda mapenzi ya Mungu. Sio malaika wote walikuwa wanamtii Mungu. Kama kweli malaika wote walikuwa wakitenda mapenzi ya Mungu, vita havingetokea huko mbinguni.
Yes.
Ufunuo 12:7 imeandikwa, kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Msikilizaji, matokeo ya vita hivi, walio mbinguni waliambiwa furahini. Malaika waaminifu walio mbinguni wanafurahi kwa sababu baada ya shetani na malaika zake kuondolewa, wote waliobaki mbinguni ni waaminifu na wanatenda mapenzi yake Mwenyezi Mungu.
Kule mbinguni kuna amani na upatano kamili wenye kudumu. Mapenzi yake Mwenyezi Mungu yanatendeka mbinguni. Matokeo ya vita vya mbinguni, walio duniani wameonywa. Tumeambiwa tahadharini, ole wa dunia na bahari, Ibilisi ameshuka kwenu akiwa na hasira kali, anakuja ako na kipindi kifupi na muda wake ni mchache. Ufunuo 12:12 imeandikwa, kwa hiyo shangilieni enyi mbingu nanyi mkao humo, ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Msikilizaji wa Radio Anyole, mwaka wa 2021 ni mwaka wa kupanda na kushuka. Huu ni mwaka wa kupanda milima na mabonde. Huu mwaka maji yatakayotumika si maji ya visima au mifereji, ni maji ya kutoka juu mbinguni, maji ya mvua. Mwaka 2021 uko na miezi 12. Shetani hako na hasira na muda wake ni mchache mno. Ewe msikilizaji wa Radio Anyole, Mungu utampa miezi mingapi katika huu mwaka 2021? Utampa miezi mingapi ya kumtumikia? Na shetani utampa miezi mingapi huu mwaka 2021? Shetani ametupa duniani tarehe 1 Januari 2021, siku ya leo Ijumaa, na ameshuka, tumeambiwa kuna hasira kali kwa sababu muda wake ni mchache. Tayari shetani ashaanza kazi. Hivi leo ndugu Enos, kuna wengine wamerauka kugombana leo asubuhi.
Yes. Kabisa.
Wengine tayari washapelekana polisi, wako na kesi. Tayari shetani ashaingia kazini kwa sababu muda wake ni mchache sana. Wengine hata salamu za mwaka mpya hakuna. Wengine saa hii wako klabu. Saa hii ukienda kuna wengine wako klabu wamejifungia, wanajienjoy.
Yes. Wanasema wanasherehekea.
Wanapata moja baridi ya kufungua mwaka. Wanasema mwaka umeanza, pia tuanze na moja baridi.
Kabisa.
Shetani hana muda wa kupoteza. Wazungu wanasema race against time.
Yes.
Je, wewe msikilizaji wa Radio Anyole, kwa mazingira kama haya wewe unayetafuta ufalme wa Mungu, utafanyaje mapenzi ya Mungu yatendeke duniani? Mapenzi ya Mungu ni dunia iwe paradiso iliyojaa jamii ya wanadamu waadilifu na wasiokufa. Hata kama shetani aliwadanganya Adamu na Hawa wakatenda dhambi, kusudi la Mungu halikubadilika. Bado Mwenyezi Mungu anakusudia kwamba wasikizaji wa Radio Anyole waadilifu wataimiliki dunia nao watakaa milele juu yake.
Yes.
Zaburi 37:29 imeandikwa, wenye haki watairithi nchi nao watakaa humo milele.
Yes.
Msikilizaji wa Radio Anyole, kutakuwa na vita kati ya ufalme wa Mungu na falme za ulimwengu huu. Ufalme wa Mungu utashinda. Ufalme wa Mungu ndio utakaokuwa serikali pekee inayotawala wanadamu. Mwisho unapokaribia, roho waovu wataeneza uongo ili kuwadanganya wafalme wa dunia nzima inayokaliwa. Hawa roho waovu lengo lao ni kukusanya hawa wafalme wa dunia pamoja kwa vita. Wafalme wa dunia watakusanywa pamoja mahali panapoitwa katika Kiebrania Har Magedon. Ufunuo 16:14 imeandikwa, hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi. Msikilizaji mpendwa, hivi vita vya mwisho kati ya serikali za wanadamu na ufalme wa Mungu vinaitwa vita vya Armageddon. Kuna wasikilizaji wanajiuliza, ufalme wa Mungu utatimiza nini kupitia hivi vita vya mwisho kati ya ufalme wa Mungu na serikali za wanadamu? Wengine wanajiuliza, kwa nini mapenzi ya Mungu hayatendeki duniani sasa? Tunaposali tunasema, Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe.
Yatimizwe.
Haya mapenzi ya Mungu yatatimizwa lini hapa duniani? Mapenzi ya Mungu na kusudi la Mungu kwa waadilifu na wakamilifu wakimtumikia katika paradiso. Kwa nini hili halijatendeka hadi sasa? Kwanza, sisi ni watenda dhambi, tunakuwa wagonjwa na tunakufa. Wasikilizaji wengi wa Radio Anyole tunapenda kusema uongo, tunapenda kutenda maovu, tunaiba, tunafanya zinaa, tumekosa maadili, tunapenda ufisadi, tunapenda masengenyo, tunawawekea chuki, tumewekeana chuki wenyewe kwa wenyewe, tumejaa roho za ubinafsi na choyo. Wengi wetu hatutaki kutenda mapenzi ya Mungu. Kila msikilizaji wa Radio Anyole anayependa kutenda maovu kuanzia leo tarehe 1 Januari mwaka 2021 akome. La sivyo, wale wasikilizaji wa Radio Anyole baada ya kusikiliza kipindi cha Ufalme wa Mungu na wakaendelea kutenda maovu kinyume na mapenzi yake Mwenyezi Mungu, wataharibiwa katika vita vya Mungu vya Harmagedon. Zaburi 37:10 imeandikwa, maana bado kitambo kidogo asiye haki hata kuwepo, utakapoangalia mahali pake wala hata kuwepo. Msikilizaji, sababu nyingine kwa nini mapenzi ya Mungu hayatendeki duniani sasa ni kwa sababu serikali zinazotutawala haziwatii moyo wa watu wafanye uadilifu. Serikali zinazotutawala hazina uwezo, ni katili, zimejaa ufisadi. Serikali zetu zinazotutawala zinatuumiza. Mnyonge hana haki na mwenye nguvu mpishe. Hiyo ndio misemo ambayo inatumika. Mwanadamu amemtawala mwanadamu kwa kumuumiza.
Yes.
Ushahidi Mhubiri 8:9 imeandikwa, mambo hayo yote nimeyaona nikatia moyo wangu katika kila kazi iliyofanyika chini ya jua. Kuna wakati ambapo mtu mmoja anayo mamlaka juu ya mwenziwe kwa hasira yake. Kwa hivyo mwanadamu anamtawala mwanadamu mwenzake kwa kumuumiza. Ndugu Enos, hatuwezi kutegemea serikali zetu zinazotutawala kutimiza mapenzi yake Mungu kutendeka duniani sasa.
Yes.
Nakumbuka viongozi wetu ndio walikuja na huu msemo my dress my choice, na wakaushangilia wakaushabikia kabisa.
Yes.
Saa hizi ndugu Enos, mashoga wanaitisha haki zao za kuoana, mume amoe mume mwenzake. Nakumbuka juzi ulikuwa unaniambia Museveni aliambiwa atawafungia ndani ya nyumba, wasipozaa wataona cha mtema kuni.
Kabisa. Kabisa.
Kuna hata madhehebu makubwa makubwa yameidhinisha harusi za mashoga. Ukiangalia mavazi ya kina mama zetu, wasichana wetu, ni fedhea na aibu tupu. Wanawake wamejaza longi, siku hizi wanavaa trousers kuliko wanaume. Hata ukiangalia kwenye kabati yako utakuta trousers za mwanamke ni nyingi kuliko za mwanaume. Mama ni mama, hakuna kama mama. Jiheshimu. Lazima mama ajistiri kama mwanamke. Mama ridhika, kaa kama mama, vaa mavazi ya kike. Shetani alikudanganya kwamba kila tunda utakuwa mwerevu. Sasa kuvaa mavazi ya bwanako ndio werevu, ndugu Enos?
Hakuna werevu.
Hakuna werevu pale.
Yes.
Huu mwaka 2021 wachana na kuvaa mavazi ya mwanaume. Hakuna skati ya mwanaume ndugu. Atuambie hii ni skati hii, mshono wake ni wa kiume. Ushaiona uende pale uone mimi nataka hii skati mshono wake ni wa kiume.
Sijawahi.
Kwa hivyo pia hakuna longi ya mwanamke kwamba hii ni longi ni ya kike, hakuna. Enyi wanaume, vichwa vya nyumba, mwaka 2021 msitoboe masikio. Ndugu Enos, kuna wavulana wametoboa masikio. Wengine wamekaranga nywele zao.
Yes.
Mpaka unashindwa. Vueni hayo mapete ya ushirikina mmejaza kwa vidole vyenu. Ukikanyaga chini, kanyaga kama mwanaume, kama kichwa cha nyumba.
Yes.
Wacha kulegeza sauti yako. Kuna wengine hata wakiongea analegeza, anaongea sauti kama ya mwanamke, ambayo ni makosa kabisa. Wewe ni kichwa cha nyumba na Mungu anakupenda.
Yes.
Msikilizaji wa Radio Anyole, kama utaendelea na hizi tabia, kama utaendelea na kutenda maovu huu mwaka 2021, utaharibiwa katika vita vya Mungu vya Harmagedon. Baada ya vita vya Harmagedon, wanadamu watakuwa chini ya serikali moja tu, serikali ya ufalme wa Mungu. Serikali ya ufalme wa Mungu itatenda mapenzi ya Mungu na kuleta baraka nzuri ajabu.
Yes.
Ni matumaini yangu kwamba leo siku ya Ijumaa tarehe mosi mwaka 2021, msikilizaji wa Radio Anyole ameanza mwaka kwa kufahamu ufalme wa Mungu ni nini.
Yes.
Umefahamu ufalme wa Mungu utafanya nini? Umefahamu ufalme wa Mungu utatimiza mapenzi ya Mungu duniani wakati gani? Na Mungu abariki neno.
Yes. Amina. Asante sana, asante sana mchungaji Pastor Juma, tayari umetuelezea kindani kabisa. Labda yule ambaye anayetusikiza kama kuna swali, nitakuwa nikichukua swali lako ili ukaweze kujibiwa kwa wakati mfupi unaokuja hapo mbeleni. Kwa hivyo tutakuwa tunapatana vyema kabisa kupitia kwa mtambo wa simu ambao sio mwingine bali ni 2 ni 01 ni 07 08790777 ndio mtambo wa simu ambao tutakuwa tunapatana vyema kabisa. Nambari ya simu ni 0708790777 ambao tutakuwa tunapatana vyema kabisa. Nani mwenzetu? Yes.
Tena.
Karibu sana.
Uliomaende Jose Humbuya.
Yes, Jose.
Mr. Enoki nakajambo chaembo mafunzo marai. Nashukuru tu mchungaji azidi kuendelea hivyo, Mungu azidi kumuonyesha maarifa na tuzidi kuelimika.
Sawa sawa.
Asante.
Aya, asante sana Jose. Nani mwenzetu?
You have received a reverse call.
Hapana, hapana. Nani mwenzetu? Yes.
Mwefuwe huyo ni mzee wa kazi.
Yes, mzee wa kazi.
Ese mugeza mukapi wanje huyo yebala makhuwa manulu sana.
Embo muno.
Asante sana mzee wa kazi. Anapongeza tu mhubiri. Nani mwenzetu?
Emilembe cha mukorobe.
Mno sana.
Bueno shanje.
Andikala sana mwana.
Mwana Selina.
Mwana Selina.
Not Hamadi. Sasa omukambi mulembe.
Mulembe muno.
Omukambi ochakile bulayi sana. Khulonde kabisa. Nyakhureba omukambi oboye obo ndayo khwibilakho kidogo simanda nimbara sina. Oboye omundu okholanga obwoni tabu sina syoboye nachilila khukhola ndakhabe nende obwoni mba.
Omundu okhola obwoni nachilila khukhola.
Nabe nakhola bwene omwika kuno.
Sawa sawa.
Echa khumba kifungo iyo. Nyanjisome bulayi njikure sikila. Omukambi uboye bulayi sana khandi uboye mbu omundu wabe nende amang'ana kake omwika kuwe. Nachilila khukhola omwika kuno. Yetsa khunyola omunyakhano kenyekha asayibwe, omundu okhola asayibwe yambe kifungo iyo.
Sawa. Asante sana. Yes, nani mwenzetu? Mr. Paul. Aya, kidogo naona simu ya Paul, naona kidogo imeingia miti. Nani mwenzetu?
You have received a reverse.
Aya, naona kidogo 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 pia huyo tumempoteza. Nani mwenzetu?
Hello, Radio Anyole.
Yes, Paul.
Sinyala khukorela mutsuru ta.
Ulasokorera mulwanga yo ta.
Sinyala ta sasa.
Yes.
Mwana range mbongeze mukambi wa khwibala bulayi, masi anyanzisiakho makhuruma musitabu fulani nokola nonyola mang'ana ako kaliyo. Empongeze ta, sinzija khuba ne liswali ta, arali byanyanzisiakho khandi.
Yes.
Nokhutsia paka Buganda khubola Museveni yabola mbwena. Nabafungira abundu nebaranyolakho abandu bataru. Abakhupa kwesa iloma nabanyole sinyasio silulu.
Bona baranyolekhana bakhaba bataru.
Noma bwatoto buli Kenya banyole sinyasio. Sasa abwene ampongeze.
Yes.
Sikila namang'ana kabola kosa khuruma musitabu nokola nokanyolamo. Ekhengora yenyekhana yekule sikulu. Arema bakambi bano bosi pa bebala mang'ana kabola ako munjira indayi.
Ola abekule sikuli.
Yenyekha abe nende sikulu esikali kabisa. Kwanza radio anyole. Ye radio yokhuranga kabisa okhufafanua cha Bible bulayi bwene. Khe alombe sikulu, abakambi bosi pa balange musikulu mulamu. Abeki babe banyala khubeba nabakamba benji. Abanyala khutiakho ekasi yatiya. Esie sonda nomundu tsa mulala.
Kabisa.
Nakhola ekasi wala abandu 100. Embo muno.
Sawa sawa. Asante sana Mr. Paul. Nani mwenzetu?
Hello.
Yes, Rasto.
Enusi.
Yes.
Mwana umbira mu studio imo kabisa. Sasa abakambule raimu special sana. Sasa.
Yes.
Omukambi wali nende amebalo imu akali ke hali ikulu sana. Mweta pongezi mara 10.
Yes.
Ya, mbole mwetanga mara 10, Rasto libulele siembe.
Sawa sawa. Rasto libulele siembere. Nani mwenzetu?
Halo, Jadi.
Yes.
Wakhola omurembe.
Yes, omurembe wise.
Abulya omurembe wa Buganda. Ikambo mukambi Pastor Juma. Omukhanga khurwa omwika kwene kwomukhanga. Makhanda ya khufungula omwika kwomukhanga. Abili sambola abandu abene lumiyo kyefwe. Ya
Sawa sawa.
No.
Asante sana. Kwa hivyo kidogo nigeukie mtambo wa matangazo, alafu baadaye itakuwa tunazidi mbele kabisa, na pia tukijibu masuala ambayo naona baadhi ya wale ambao wanatusikiza wameyaulizia.
Abamulala, umekanenge lipwoni. Abamulala, umekanenge lipwoni. Abamulala, umekanenge lipwoni. Abamulala.
Anyole Radio 101.2 FM, omwoyo kwefwe.
Nakabwene kabisa omurecheresi osipe oba noli ni khukaribisha khumutambo kwa 101.2 FM tayari khumesa ya macheni ka saa 2 mbwimbikiti. Abakristayo mu kaunti ya Vihiga benjisiye omwika omuya okwa 2021 nokhuuna mabukana ye abenchi nibamanyia mbu lisubira mbu omwika kuno nakube okwechikhabi mubulamu bwabwe.
Anyole Radio 101.2 FM, omwoyo kwefwe.
Omulango kwinibwe khubamenyi abe sub county eye Muhaya okhulola mbu bakholanga balondanga malako kosi akarebwa nende serikali mukhulwana nobulwaye obwa COVID-19, okhulola mbu obulwaye ibwo sibwesundanga imbeli tawe.
Anyole Radio 101.2 FM, omwoyo kwefwe.
Nabanasi musibala batinyilisiye mbu becha khuchilila nesikho siabwe okhwola olwa malakayo kabwe nakaulwe nokhwendelwa. Kano kalandibwe nende omwandiki omukhongo obulala obwa banasi musibala Seth Panyako. Khumacheni kano nende akandi wicha bano katola khubise ebia saa 3 echa butukhu.
Anyole Radio 101.2 FM, omwoyo kwefwe.
Umekanenge lipwoni. Aba mulala, umekanenge lipwoni. Aba mulala, umekanenge lipwoni. Aba mulala, umekanenge lipwoni. Aba mulala.
Anyole Radio 101.2 FM, omwoyo kwefwe.
Enakabwene omurecheresi osipe oba noli nibola karibu sana khumesa yelirandio lielifwa. Ekomiti yobulosie obwa masika niemereywe nende Koki Kweya alala nende family yomuchendi Gilbert Enane Maina bali nesibilo khubatangasia lifwa eliomuchendi Paul Wycliffe Otieno Enane owafwiye omwesi nikula 21 omwesi kwa Disemba omwika okwa 2020, nomwana womuchendi Gilbert Enane Maina nende mama Felicia Akeng'o. Mama uwe undi ni Flois Asiko Enane, nomusacha wa mama Frida Enane, nomwana wanga Steven Amukhale, Elijah Enane, omuchendi Silas Enane, Julius Akula, Reginald Kwendo, Mwalimu Miriam Amwinda, Edna Odongo, ne khandi nomwana wanga Douglas Aseka, ni samwana Rudini Enane, Caroline Enane, Maureen Enane, Anita Enane, Moses Enane nende Crystal Enane. Ni samwana omulondi wa chief we Bukhubi sub-location Amos Terra. Ni mulamunyene Florence Amukhale, Mary Elijah, Sarah Akula, Beatrice Akula, Jeffries Kwendo nende Crosby Mbalukha. Ni mufyalanyene omuchendi Fanny Sai, Rosibela Ndege, Otenyo Rosemary Oyundi, omuchendi Okwisa, omuchendi Refa David Otindo, Obedi Lichenga Abao nende Jonathan Otindo, nomukhwe nyene Honorable Peter Amwinda. Omubiri kwomuchendi Paul Wycliffe Otieno Enane kuli munyumba ya khubikha bafu eye Masaba nakwinibwe litu lia muchirano, akwinibwe litu ya nonti litu ya muchirano mwesi ni kwilala omwesi okhuranga omwika kwa 2021, nokhwirwa khwibukana mwikanisa elia St Emmanuel ACK Kwanda. Nekwirwa baadaye hango uwe anayabilwa litu ya mukamba litu ya Jumamosi mwesi nikuli 2 mwesi wokhuranga omwika kwa 2021 mulusoma olwe Kwanda Ebukhubi sub-location, Ebulonga location, muwodi ya Wemirabi, Luanda sub-county, Vihiga County. Khwali khwakhuyanza nebuchwa Nyasaye yakhuyanza okhusira. Nyasaye niye ohananga khandi niye obukuwe, elira liomwami lichomibwe.
Kufa kwangu mimi sifahamu.
Ni sawa sawa, ni sawa sawa, mrejelezi tayari lwa ambeli kabisa. Takuwa tunasonga mbele na maswali, alafu baadaye nikaweze kumkabidhi mchungaji akaweze kuyajibu wakati tunapozidi kusonga mbele kabisa. Kwa hivyo kama kuna swali ambalo unahitaji kulingana na kipindi cha leo, mada ya siku ya leo katika kipindi cha Ufalme wa Mungu, tutazidi kusonga mbele kupitia kwa mtambo wa simu ambao ni 0708 790777. Nambari ya simu ni 0708 790777 ambao tutakuwa tunaipata vyema kabisa na tunazidi kusonga mbele. Na pia unaweza andika ujumbe mfupi hapo kupitia kwa mtambo wa SMS ambao ni 21061, alafu tutakuwa tunapata swali lako ama hitaji lako ambalo ungehitaji kupitia kwa kipindi cha Ufalme wa Mungu. Kwa hivyo tutazidi kusonga mbele kabisa ndani ya mtambo wa 101 FM.
Ewe Bwana huniachi, unatengeneza njia hata mito kule jangwani. Wewe ndiwe Alfa na Omega, huniachi, huniachi. Yeah. Huniachi Bwana.
Sawa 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 sawa, tazidi kusonga mbele kabisa. Tazidi kusonga mbele kabisa. Nikiangalia kwa mtambo, wale tayari walikuwa wameshaulizia ama wamepeana maoni yao. Nikiangazia kuna wa kwanza ambaye ni Jose. Jose alipeana shukrani, alafu kuna mzee wa kazi pia akapeana shukrani kwa kipindi na pia kwa mchungaji. Kuna Hamati ambaye alipeana shukrani zake na pia akasema kwamba amesahau kitabu ambacho mchungaji alisema ya kwamba kama unaendelea kutenda dhambi ukazidi kuitenda. Kwa hivyo nitapatia mchungaji nafasi ili akaweze kufafanua ama kuelezea ile ambayo alikuwa anazungumzia ili Enos Hamati akaweze kuifahamu vizuri sana. Karibu sana mchungaji.
Asante sana.
Yes.
Nilisema kwamba kuna wale ambao washasikiza ujumbe, washafundishwa, washahubiriwa na wachungaji na bado wanaendelea kutenda maovu.
Yes.
Nikasema kuanzia leo tarehe 1 Januari mwaka 2021, ukiendelea kutenda hayo maovu utaharibiwa.
Yes.
Utaharibiwa katika vile vita ambao vitafanyika ambao vinaitwa Harmagedon, na utasaulika kwamba ulikuwepo. Kitabu cha Zaburi 37:10.
Yes.
Maana bado kitambo kidogo asiye haki hata kuwepo, utapaangalia mahali pake wala hata kuwepo. Naam.
Sawa sawa. Kwa hivyo natumai Enos Hamati umeshafahamu kitabu na pia umeshafahamu ujumbe ambao mchungaji alikuwa anazungumzia. Alafu tuko na Paul Mleko. Paul Mleko amepeana ombi lake.
Naam.
Anasema tafadhali mchungaji, fungua shule ukaweze kufundisha wachungaji.
Naam. Shule ni hii Redio ya Nyole sasa. Tumeanza na Redio ya Nyole, tunasaidiana.
Hapo ndio kuna shule sasa.
Hapo ndio shule yuko sasa. Tumeingia hata kwenye nyumba za watu. Tungesema tufanye crusade ingekuwa na watu wachache. Lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu ametupatia nafasi kwa kupitia kwa Redio ya Nyole, at least watu wanajifunza mawili matatu.
Yes. Yes.
Mtu atakuja kusema sikusikia ujumbe. Ujumbe umefika mpaka ndani ya nyumba.
Ani kila mahali ujumbe unakufikia.
Na Redio ya Nyole Mungu akiwaongezea nguvu, watafungua mahali hapa tutakuwa tunafundishia hapo tukisaidiana.
Kabisa.
Yeah.
Sawa sawa. Alafu pia kuna Rasto ambaye amepeana pongezi, kuna Cleopa amepeana pongezi. Nikiangalia mchungaji, wengi wamepongeza mada na kipindi.
Naam.
Kwa hivyo yule ambaye alikuwa anahitaji tu maswali ya kujibiwa alikuwa watu wawili. Kwa hivyo sijui mchungaji unaweza ongezea nini wakati tunaposonga kufikia tamati.
Naam. Ndugu Enos, ukienda Nairobi mara ya kwanza, kuvuka barabara huwa ni shida.
Yes. Kabisa.
Magari yanapita kwa tumezoea gari moja hapo yangu moja moja Luanda, lakini Nairobi magari yanapita kwa kasi sana.
Ni mengi kabisa.
Uko pale kwa barabara umeshindwa kuvuka na mtu amejitokeza na kupatia mkono anataka kuvukishe barabara. Utakataa?
Nitapeana mkono.
Na ukikataa kufanyeje sasa?
Nikikataa sasa itabidi niache tu.
Ndio tunafanya hapa kwa kipindi cha Ufalme wa Mungu. Nataka tukuvukishe barabara.
Yes.
Wewe angalia, tumezoea ile barabara ya Nairobi. Tukikwambia lete mkono, lete mkono tukuvukishe barabara. Ndugu Enos, mtu wa miaka 80.
Yes.
Umwambie aelezee maisha yake yote. Mwambie hebu tuelezee maisha yako yote mpaka ukafika miaka 80. Ndugu Enos, jambo la ajabu, atachukua dakika 10 kama ni nyingi, dakika 20 kukuelezea maisha yake ya miaka 80. Atakwambia nilizaliwa tarehe fulani, nikasoma shule fulani, nikaenda secondary, nikapata kazi, sasa nimeretire niko nyumbani.
Amemaliza.
Maisha ya miaka mingapi?
10. Miaka 80.
80. Ameeleza kwa dakika ngapi?
Dakika 10.
Hebu wewe jiulize, hiyo miaka uko nayo, ukiambiwa ujieleze maisha yako utatumia dakika ngapi? Barikiwa.
Asante sana, asante sana mchungaji. Amekupa swali ama changamoto ya kwamba miaka ambazo kunazo labda umeuliziwa ukaweze kuifafanua zaidi, utatumia dakika ngapi kujieleza? Hata kuna yule ambaye hajijui.
Hajijui kabisa.
Kabisa. Ukimwambia ati jieleze ulianza namna gani, ataanza sasa ile mwaka sijui ilikuangaje, sijui nini ilifanyika, kabisa.
Na miaka mingi ni Mzee, wakisema watu wa miaka 60 simameni, nainua mkono. Jieleze miaka yako, eleza maisha yako yalikuwa vipi.
Yes.
Dakika 15. Kwa hivyo maisha ya mwanadamu yako hivyo.
Kabisa.
Naam.
Sawa sawa mchungaji, mpaka siku ya Jumapili ambayo pia tutakuwa na kipindi kama hiki, tukizidi kuendelea mbele na kipindi cha Ufalme wa Mungu. Zidi kubarikiwa kabisa wakati tunapozidi kusonga mbele na vipindi ambavyo viko hapo mbeleni.
Hadi mwisho wa dahari ulisema uniachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Mimi ninaiweka imani yangu kwako Baba.
Sing it, Gloria.
Nipitiapo maji mengi au moto, huniachi.
Nakumbuka kuna time moja ilikuwa ni sherehe. Hii sherehe ilikuwa ni sherehe kama saa hii Christmas, New Year. Yaani jirani yangu alikuwa amepika, amepika, tukasema acha tuende tuchokose. Oh, jirani kumbe alikuwa mchoyo, anaficha chakula chini ya kitanda. Yawa kumbe kulikuwa na paka yake bado kwa nyumba. Tukapiga story, paka alienda kumbe alimaliza chakula. Akakula.
Sawa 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 tayari njobani khwesi asikiza tune eyo chobano dayola star 811 star 775 alafu hash murumi na 0708 790777 paka amekula chakula ya Christmas, alafu takuwa tunapatana vyema kabisa ili nikutangaze kwa mshindi.
Nakumbuka kuna time moja ilikuwa ni sherehe. Hii sherehe ilikuwa ni sherehe kama saa hii Christmas, New Year. Yaani jirani yangu alikuwa amepika, amepika, tukasema acha tuende tuchokose. Oh, jirani kumbe alikuwa mchoyo, anaficha chakula chini ya kitanda. Yawa kumbe kulikuwa na paka yake bado kwa nyumba. Tukapiga story, paka alienda kumbe alimaliza chakula. Akakula.
Wenya okhufuka obusuma obwinji norumikhila obusie butititi, oraenda omwoyo tawe. Rumikhila obusie obwa Glory King. Glory King nobusie obwobusuma okhurula khu kampuni eya Glorious Flour Limited eili Ematsuli mu county eya Vihiga. Obusie obwa Glory King nobusie obutila amachi bwangu khandi bwauchilwa nende omukanda kwengelesianga singana ebindu bilombwa musibala, yani KEBS. Glory King nobusie obuli nende amadini kabukhane singana carbohydrates, protein, vitamin A, B1, B2, B3 nende akandi amenji halala nende iron nende zinc. Obusie obwa Glory King bunyolekhananga mumaduka kosi akali ahembi nawe nende chisupermarket chiosi khu chilingi 120 khu chikilo 2 nende chilingi 60 khu kilo 1.
Khumenji loma nefwe khunamba yesimu 0724 352084. Inamba hiyo ni 0724 352084. Glory King
Maize Meal, representing East Africa, Uganda, Tanzania and Kenya.
On radio frequency
101.2.
On your mobile, on your smart speaker and online. This is
101.2.
Book your event or wedding with
Heno olikho ni likhuwa lia wakhekomba lilandibwe. Anyole Radio bulano ikhananga obweyangu khwibe ouli nende lilandio elia libukana, amasika, obukhala, esikulu, omukhung'ano nende akandi amenji kawakhekomba khulandisilie. Hamba khulandisilie amalandio kako khusichele silayi sia mapesa kachile wole abandu abenji. Khumenji khuchende muofisi yefwe eyili Ebusiekwe Sibila, ahembi nende esukulu, okhuchaka saa 2 chia asubuhi okhwola saa 11 chia mukoloba. Khumalandio kosi, rumikhila Anyole Radio 101.2 FM, omwoyo kwefwe.
Nimechoka mateso, nimechoka taabu. Baba Mungu, naja kwako, nibariki na mimi. Kila siku taabu, kila siku kilio, machozi na huzuni. Baba, wenzangu wananicheka nipitapo kwenye taabu. Baba, naja kwako, nibariki na mimi. Nimechoka kutamani vitu vizuri vya wenzangu, nami nakuja kwako, nibariki na mimi. Ikiwa ni laana, ikiwa ni mikosi, ilikwisha msalabani. Baba, neno lako linasema, niite nitaitika, nami nakuita Bwana, nibariki na mimi. Nibariki, nibariki, nibariki Bwana, nibariki, nibariki, uniguse Bwana. Majirani wananishangaa, wengine wananicheka eti kwa sababu ya shida. Mimi nimekuwa kituko, nikipita kwa wenzangu nimekuwa kichekesho. Mimi, watoto wangu wana shida, ndugu zangu wana taabu. Yesu, nakuja kwako, nikumbuke Bwana. Nami nimekuamini, nami nakungojea, kwako nanyenyekea, nibariki na mimi. Nimechoka mateso Baba, nimechoka kilio, nimechoka taabu. Nibariki Bwana, nibariki, nibariki, nibariki Bwana, nibariki, nibariki, uniguse Bwana.
Nibariki, nibariki, nibariki Bwana.
nibariki, nibariki, Helele mama, helele baba, nibariki, Baba.
nibariki, nibariki, uniguse Bwana.
Nakuja kwako, nainua mikono, nainua mikono, nibariki Baba, nibariki na nibariki, nibariki Baba.
nibariki, nibariki, nibariki Bwana. nibariki, nibariki, Uniguse Bwana.
Nimechoka mateso, nibariki, nibariki,
nibariki, nibariki, nibariki Bwana.
Baba, nibariki, nibariki Unikumbuke na mimi.
nibariki, nibariki, uniguse Bwana. Nibariki, nibariki, Nibariki Bwana.
nibariki Baba, nibariki Jehova. Hallelujah. Hallelujah.
Nibariki, nibariki, Uniguse Bwana.
Hallelujah. Hallelujah. Hayo.
Nibariki, nibariki, nibariki Bwana.
Hayo. Nibariki Baba. Nibariki Baba, nibariki.
Nibariki, nibariki, Uniguse Bwana.
Nibariki Hallelujah. Nikifika kanisani najiuliza mara mbili, sadaka nitatoa Zangu wainukapo waelekea madhabahuni, na mimi najibaraguza, sina cha kukupa Baba, nakuja kwako msalabani nainama, macho yangu nainua, nibariki Bwana, ikiwa ni laana, ikiwa ni mikosi, ilikwisha msalabani. Nikumbuke Bwana, anikumbuke, nikumbuke, nikumbuke Baba, nikumbuke, nikumbuke, nibariki na mimi. Naamka asubuhi, naamka asubuhi, alfajiri na mapema, naenda niendako, natafuta riziki, mchana kutwa wa jua kali, mvua ndiyo kivuli changu. Baba, nimesikia ya kwamba ulimbariki Sara. Baba, nakuja kwako, nibariki na mimi. Nimesikia tena leo ulimbariki Abrahamu, nami nimekuja kwako, nibariki Bwana. Nimechoka masimango, nimechoka manyanyaso, nimechoka kuonewa, naja kwako Bwana, nibariki, nibariki, nibariki Bwana, nibariki, nibariki, uniguse Bwana.
Nibariki, nibariki, nibariki Bwana.
nibariki, nibariki
Nibariki, nibariki, uniguse Bwana.
Nibariki, nibariki, nibariki Nikumbuke Baba, nibariki, haleluya,
nibariki, nibariki Bwana. nibariki, nibariki, uniguse Bwana. Nibariki, nibariki, nibariki Bwana. Nibariki, nibariki, uniguse Bwana.
Nibariki na mimi Bwana.
Nibariki, nibariki, nibariki Bwana.
nibariki Baba, nibariki na mimi, haleluya, Nikumbuke Baba, nikumbuke Baba, nibariki, Tembelee Bwana, nibariki na mimi, niguse Bwana, niguse Baba, niguse na mimi, niguse Baba, haleluya,
nibariki, nibariki, uniguse Bwana. nibariki, nibariki, nibariki Bwana. nibariki, nibariki, uniguse Bwana.
Anyole Radio 101.2 FM, omwoyo kwefwe.
Si bali khusangala ese ata akhabanga kukapula kumakasangala ario. Bafilipi 4:4 ni sesibola. Ate yakhaba omundu nga Isaya Barasa, ali Omukristo mulayi sana, alala nende Engineer Emmanuel Wakhungu. Sanibirira James Wanyama Mulukoba nende omukhaye bali Peltini tawe. Basima Omwami. Mwami Yesu
afume.
Ese nga Reverend Mulonja Nakamina wanawo. Chuluchuli Kristo afuma, uche bweni bwana Mwanja.
Orio. Anundaza kwang'ali mbokelilanga, William Okonda kelomanga, Wekesa Khayota mbokelilanga, Ukembolokoma babolele.
Nani atemanga imani yange?
Tuli tuli.
Nani atemanga imani yange?
Tuli tuli.
Nani atemanga imani yange?
Sawa.
Baba umbolole.
Edisi Mwenyi mbokeloma, Kuka Chuli Chuli mbokelilanga, Shetani atemanga imani yange. Baba aumbolole.
Shetani atemanga imani yange. Shetani atemanga imani yange. Shetani atemanga imani yange. Baba umbolole.
Mukeni wa Karo, bolakho khubone.
Sakhulu nga Andrew Wamukoya nali Esoya. Achuma mukambani. Sakhulu munyindafu Mukwangwachi. Yesi abolelanga bandu ali baokoke. Mbilo mbilo khunyola Jesse Wafula mwana Mutecho ne uli Mukaroi. Natunia Pilot Esoya. Yesi omundu we kamani sana banefwe. Khwamusima. Senibilila. Sakhulu nga Charles Mutomwa. Alende Felix Manyasi, mwana Mulukulu. Khwabasima sana, khushebeni Mwanja.
Orio. Ora mu Nairobi sa wibirira Paul Mbati Kirenga tawe. Mwana wa Bataka. Mwene kelomanga lubola mbwena Mwanja. Nali omukeni wa Mayi Gladwell Musimbi. Alala nende mayi mukhana wa Balosi. Ndima chimbilo onyola Charles Mabere Mwibale, sabuchifu. Kalindile bandu nende kimilembe kimilayi sana. Abola ali khakhuche mukanisa. Bali sky is the limit. Lima lima investment. Ndima chimbilo onyola Richard. Bana befwe kekule wakashobu, ekhola kimilimo kimilayi sana. Ndima kambilo mbilo muche mung'one bisala. Julius Sesera. Mwana wa marehemu, Mwibale. Milembe kyosi.
Emmanuel Wanda.
Shetani atemanga imani yanje, Alekisi Wafula alomanga, mwana wo mumemo yokelilanga, Baba umbolole.
Shetani atemanga imani yange.
Baba.
Shetani atemanga imani yange.
Baba.
Shetani atemanga imani yange. Baba umbolole.
Shetani kundukulosi mu maisha kange. Shetani kundukubi mu maisha kange. Shetani kutemanga imani yanje. Baba umbolole.
Shetani atemanga imani yange.
Baba Kanyanya.
Atemanga imani yange.
Ukimukuyi.
Shetani atemanga imani yange. Abekho banje nabalina, mukhonye nisili mwoyo. Muralinda nimba nifwiye, kho mwichile khumabuku. Abekho banje nabalina, mukhonye nisili mwoyo. Muralinda nimba nifwiye, kho mwitsile khumabuku. Khubetsanga khurasiesanianga, kho witsile nindi khwiselo. Wemele embango chia masika, mukhuyini obuwa okatanga abandu. Khubetsanga khurasiesanianga, kho Witsile nindi khwiselo, wemele embango tsia masika, mukhuyinia obuwakho katanga abandu. Ndi bukhala sina iwe, esuti yobunyali, ufwale nindi khwiselo, nimba nobunyali nyala khuyama wefwala omwene.
Kaule.
Ndi bukhala sina iwe, ungulile esuti yobunyali, ufwale nindi khwiselo, nimba nobunyali nyala khuyama wefwala omwene.
Mbeshi nindi mwenywe.
Litukhu lindi abulafu, mwakhalola bene neimoni, omukanda kwikhaye, mulichenya nesi mwakhasubile. Litukhu lindi abulafu, mwakhalola bene neimoni, omukanda kwikhaye, mulichenya nesi mwakhasubile. Ndali khaundi khalola mang'ana wale, babenya khuyabila omukambi wali mwoyo yapulukha nomufu. Babenya khuyabila omukambi wali mwoyo yapulukha nomufu. Ndali khaundi khalola mang'ana wale, babenya khuyabila omukambi wali mwoyo yapulukha nomufu. Babenya khuyabila omukambi wali mwoyo yapulukha nomufu. Finisinde mbilika bamali nababi. Sabukuse omukhwe wa Bafilipi bali bamulomile. Sabukuse omukhwe wa Bafilipi bali bamulomile. Finise ndimbilika bamali nababi. Sabukuse omukhwe wa Bafilipi bali bamulomile. Sabukuse omukhwe wa Bafilipi bali bamulomile.
Wenya okhufuka obusuma obwinji norumikhila obusie butititi? Oraenda omwoyo tawe. Rumikhila obusie obwa Glory King. Glory King nobusie obwobusuma okhurula khu kampuni eya Glorious Flour Limited, eyili Ematsuli mu county eya Vihiga. Obusie obwa Glory King nobusie obutila amachi bwangu, khandi bwauchilwa nende omukanda kwengelesianga singana ebindu bilombwa musibala, yani KEBS. Glory King nobusie obuli nende amadini kabukhane singana carbohydrates, protein, vitamin A, B1, B2, B3 nende akandi amenji halala nende iron nende zinc. Obusie obwa Glory King bunyolekhananga mumaduka kosi akali ahembi nawe nende chisupermarket chiosi khu chilingi 120 khu chikilo 2 nende chilingi 60 khu kilo 1. Khumenji loma nefwe khu namba yesimu 0724352084. Inamba eyo ni 0724352084. Glory King Maize Meal, bringing families together.
Representing East Africa, Uganda, Tanzania and Kenya.
On radio frequency 101.2.
On your mobile, on your smart speaker and online. This is
101.2.
Book your event or wedding with
Heno olikho ne likhuwa lia wakhekomba lilandibwe. Anyole Radio bulano ehananga obweyangu khwibe ouli nende lirandio elia libukana, amasika, obukhala, esikulu, omukhung'ano nende akandi, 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 omukhung'ano nende akandi.